Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amesema kazi ya kutengeneza mfumo wa kidigitali wa usimamizi wa sekta ya ardhi nchini imekamilika kwa ufanisi mkoani Arusha, na sasa wataalamu wapo katika hatua ya kufikisha katika mikoa mingine, ikiwa ni hatua muhimu ya kukomesha changamoto za ardhi hususan migogoro. Waziri Silaa ametoa kauli hiyo mkoani Arusha wakati wa kupokea mawasilisho ya timu ya wataalamu wa maboresho hayo akiongozana na kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, ambapo amesema swala la usalama wa kimtandao limezingatiwa katika kuhakikisha mfumo huo unaleta tija iliyokusudiwa.
Nia hasa ya mfumo ni kwamba mtu anapoingia anasema ana mgogoro wa mpaka, ana select Shinyanga, Kishapu, kata fulani. Kwa mfumo wenyewe utajua tatizo hili la mpaka ni swala la upimaji na ramani. Kwa automatic utaishedo ile kazi kwa mkurugenzi wa upimaji wa ramani, itaenda kwenye mkoa wa Shinyanga. Of course kamishna msaidizi au ndio bosi wa ardhi ataiona ile kazi, lakini itaenda kwa mpima wa mkoa, itaenda kwa mpima wa wilaya. Na huku kwa viongozi kwenye dashboard yao wanaona kwamba leo mpaka kufikia saa 4 kazi ngapi ziko mkoa gani na zinafanywa kazi kwa utaratibu gani. Ndio maana tukasema, nadhani niliwaambia Geita kwamba hata kwa watendaji wetu sasa kazi ya waganga wa kienyeji inaenda kuisha. Kwa sababu tutakuwa tunajua nani performer. Unataka kujua the best performer wa siku ya leo au wiki hii, unaona kabisa kwamba yuko afisa mmoja kule Ngara ambaye hana access ya kulobi wa viongozi, hana mganga, unaona kabisa anavyofanya kazi zake. Na mwenzangu Damia ambaye wewe issue ya mtu mmoja unaifanyia kazi siku tatu utaonekana mle kwenye mfumo. Na kwa sababu tunasema tunavyoandaa mfumo na business concept ya wizara inaingizwa, maana yake itajulikana. Wataalamu hao wote wanakuja hapo watasema, bwana, mimi kama chief valuer najua kwamba valuer wangu kufanya kazi moja valuation huwa ni muda gani. Itaset kwenye mfumo. Kwa hiyo itaonyesha ni nani ana perform, nani ana kazi nyingi zimejaa, kwa maana ya kuweza kusimamia utendaji kazi wa wizara na wananchi kupata huduma kwa wakati. Maana leo hii nadhani hata kwa waheshimiwa wabunge tukitoa nafasi muangalie matatizo yenu, kila mtu hapa na hati yake imekwama, haijulikani inatoka lini. Na kwangu mimi nishawaambia watumishi, inanikera sana kwamba mtu yeyote anaponi access waziri, nikilisukuma huko mkoani kwake, ndani ya masaa mawili anatumia message, mheshimiwa nakushukuru jambo langu limekwisha. Sasa jambo hili maana lilikuwa linasubiri tu waziri alisukume. Sasa huko tunataka tutoke, twende kwenye wakati ambapo mwananchi wa Tanzania ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini na kutupa maelekezo ya kutatua kero za mwananchi, atatatua kero yake bila kumjua mtu. Huduma zile zile kwenye ofisi za ardhi, kwa maana sasa hivi ule mfumo utakuwa pale kwenye ofisi za ardhi, na tutaangalia utaratibu wa maeneo na jinsi nchi inavyozidi kuwekeza kwenye mitandao na jinsi tunaweza kupata watu wa kutoa hiyo kazi ya uwakala, kama tulivyosema pale mkoani kwamba tutakuwa na makampuni ya upimaji na ramani, tutakuwa na makampuni ya mipango miji, na yenyewe tutakuwa tunafanya kazi hii kwenye mfumo huu huu, na yenyewe yatatumika kama maajenti sasa kuwasaidia wananchi kuweza kuaccess mfumo. Miaka 10 ilikuwa ni mfano, sio muda sahihi, lakini nilikuwa naeleza kwamba kama tutaenda kwa hatua hii ya kudemadema ya kufanya mkoa mmoja mmoja, tutachukua muda mrefu na ile tija haitaonekana. Na ndio maana maelekezo yangu ni kwamba tu treat mfumo kama mradi. Bajeti ya mwaka huu wa fedha tumekasimia kukusanya nadhani bilioni 250, bilioni 300 kwenye land rent. Lakini huku tunakoenda na kwenye maboresho tunayofanya kwenye LTIP, unapomilikisha ardhi nyingi zaidi. Nadhani mmeona tufanya kliniki Dodoma, tufanya kliniki Dar es Salaam, tufanya kliniki maeneo mengi. Utoaji wa haki unazidi kuongezeka. Sasa unapokuwa na mfumo bora, maana yake utakusanya mapato makubwa zaidi. Kwa hiyo it's revenue versus expenditure. Kwa lazima tuhakikishe tunaongeza kasi, najua itakuwa na gharama, lakini lazima hiyo gharama sisi kama wizara tuonyeshe jinsi gani itakuwa recovered huko mbele ya safari, ili kuongeza kasi ya mradi huu uweze kuleta tija sio tu kwenye sekta ya ardhi na kwenye sekta nyingine kama Mheshimiwa Moses Mayenga alivyoelezea, sekta ya uwekezaji, sekta ya utalii, sekta ya kilimo, kwamba kila mtu anaye access land aweze kuiaccess bila tabu yoyote kupitia mfumo.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii Timotheo Mnzava amesema kwamba pamoja na mambo mengine, mfumo huo umekuja wakati sahihi na utakuwa na manufaa zaidi kwa wananchi.
Hii ya wataalamu mlioifungia huko hamjaifungia bure, mmeifungia ikiwa inafanya kazi nzuri, tunawapongeza, tumeridhishwa. Hongereni sana kwa kazi hii nzuri. Pamoja na pongezi hizi, Mheshimiwa Waziri, kupitia michango ya waheshimiwa wabunge, yako mambo utayagundua. Wote tunakubaliana kwamba mifumo hii ni muhimu sana kwa ajili ya usimamizi wa ardhi ya nchi yetu, lakini haya ambayo utayagundua mengi ni ushauri.
Moja, yako maeneo mengi tuna mifumo kwenye nchi yetu na kwenye sekta nyingi, na kwenye maeneo hayo kwa sasa pengine tatizo sio mfumo, tatizo ni ubora na uimara wa mifumo yenyewe namna inavyofanya kazi. Ni matumaini yetu kwamba wataalamu wetu katika kukamilisha kazi hii watazingatia jambo hilo ili mfumo huu unaotengenezwa ukawe rafiki, lakini ukawe bora na ukawe imara kutoa huduma kwa Watanzania. Kwa kuwa tumeliona muda mrefu limesemwa sana, changamoto kwenye sekta ya ardhi ni kubwa, hasa kwa upande wa migogoro. Tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwenu pale ambapo kuna mahitaji ya kisheria au ya kibajeti. Kama kamati tuko tayari kusimama na nyinyi, kusaidiana nyinyi kusukuma ili mambo haya yaweze kwenda vizuri. Tunatambua kwamba tunayo changamoto, nchi yetu ina mahitaji mengi. Kasungura ni kadogo, tunagawana kwenye kila wizara na kwenye kila sekta, lakini tutaendelea kuwapigania, tutaendelea kuwasemea ili tuone mnapata yale mahitaji yenu, ili kazi hii iweze kukamilika vizuri, ikamilike mapema, ikamilike kwa wakati, iweze kuwasaidia Watanzania. Lakini pia ni wito wetu kwenu kama wizara, tunajua fedha wakati mwingine za serikali peke yake za mapato yetu hazitoshi. Mna uwezo wa kuandika miradi, mna uwezo wa kutafuta fedha kwenye maeneo na vyanzo vingine mbalimbali. Muendelee kufanya hivyo, tuendelee kupata rasilimali za kutosha kukamilisha hii kazi kwa wakati, ili mambo yaweze kuwa mazuri, tutoke huku tulipo, tupige hatua kwenye eneo hili.
Mfumo tuliotengeneza tumelenga kutatua changamoto za wananchi kuonana physically na watu, lakini pili kwenda sana maofisini kama ambavyo umetaja Makete kwamba watu wasitoke Makete kwenda kufuata kwenye ofisi. Swali langu, mfumo tulionao utahudumia watu wangapi at a time, kwa wakati mmoja? Kwa sababu kumekuwa na changamoto ya mifumo kuzidiwa idadi ya watu, na kwa sababu Wizara ya Ardhi ni moja kati ya wizara ambazo watu wengi wanahitaji huduma, mfumo una uwezo wa kuhudumia watu wangapi kwa wakati mmoja, ili tusirudi kwenye ile changamoto ya kwamba mfumo uko chini, watu wamekuwa wengi, huduma inashindwa kutoka.